Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Wa kuwapa wadau wake nafasi ya kuelewana kabla haijaanza kusikiliza mashauri. Ukiachilia mbali nafasi hiyo kwenye mashauri ya madai, lakini pia tunaenda mbali kwenye mashauri yote, iwe ni mashauri ya ndoa na talaka, mashauri ya mirathi na hata jinai pia. Kuna vifungu vya kisheria kwenye sheria ya jinai ambayo ni kanuni ya adhabu sura ya 16 ambayo inataka hasa kwa upande wetu wa mahakama mwanzo, inataka mahakama itoe nafasi kwenye usuluhishi kwanza. Lakini nikirudi kwa upande wa madai ambayo kimsingi ndio kauli mbiu yetu ya mwaka huu, kuna mafanikio makubwa sana. Mahakama ina njia zake za kujiridhisha endapo wadau wameafikiana na hii njia tunayotumia kabla ya kwenda kusikiliza kesi ya msingi, kwa sababu kuna ushuhuda na huwa wanarudi. Ni nadra sana ukakuta pande mbili wanaipongeza mahakama, kwa sababu inakuwa vita. Mara nyingi tumezoea upande mmoja unaweza ukaridhika na upande mwingine usiridhike, lakini nakuhakikishia hili, kuna wadau wengi sana ambao wanafurahia hii huduma ambayo tunakuwa tunaifanya, kujaribu kuwaweka mezani ili waelewane. Asante ndugu mtangazaji.
Asante sana mtazamaji, kama ndo unaungana nasi, hiki ni kipindi maalum. Tunazo dakika chache zako kukujuza kuhusiana na wiki na siku ya sheria ambayo huadhimishwa kila mwaka na mahakama yetu hapa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mfawidhi Mahakama ya Wilaya Mheshimiwa Evodi Kisoka ametupitisha katika eneo hilo la siku na wiki ya sheria kwamba unapoanza tu mwaka basi na mwaka wa mahakama pia, pamoja na kwamba hauendi tu na kalenda hii ambayo inatembea na Januari, Februari, lakini nimeona ni vema pia shughuli za mahakama zinapoanza zianze na maadhimisho haya. Kabla sijarudi kwa Mheshimiwa Hakimu Kisoka, sasa ni ende kwa Bwana Malale pia kwamba pia ni watumishi katika mahakama. Ni mitazamo gani ambayo ni hasi ambayo jamii inatakiwa ifanyie kazi inapokuja mahakamani, hasa hao wadau wanapokuja mahakamani? Kwa sababu inawezekana kutokana na ukanda wetu kuna mitazamo ambayo ni hasi inashikiliwa na inakwamisha shughuli mbalimbali za mahakama. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyosema, jina langu naitwa Elia Malale. Mimi ni mhudumu ofisi mahali hapa Mahakama ya Wilaya ya Sengerema. Moja kwa moja niende kwenye swali lako kwa habari ya mitazamo hasi ambayo watu wanakuwa nayo kwa habari ya huduma ambazo tunazitoa mahali hapa. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Mbuba kwamba kuna mitazamo miwili ambayo inakuwa inapatikana kwa watu ambao wanahudumiwa mahali hapa. Kuna watu ambao moja kwa moja wanashinda kesi na kuna watu ambao wanashindwa. Kwa kulingana na ushahidi pamoja na mwenendo mzima wa kesi unavyokuwa, haki inavyotolewa inakuwa kwa upande wa mtu ambaye yuko sahihi. Mitazamo hasi ambayo naweza nikasema watu waachane nayo kulingana na mahakama ni kwamba wasiwe na mtazamo kwamba kuna sehemu mahakama inapendelea. Mahakama inafanya kazi kwa haki kabisa, na kwa sababu kesi inakuwa ina mienendo. Kesi inakuwa ina hatua tatu kubwa, ambayo hatua ya kwanza kesi inafunguliwa, hatua ya pili kesi inasikilizwa kwa pande zote mbili, na hatua ya tatu kesi inatolewa maamuzi. Kwa hiyo baada ya kusikilizwa pande zote mbili, maamuzi yanayotolewa yanakuwa ni maamuzi sahihi ambayo hakimu amesikiliza huku na huku. Kwa hiyo mtazamo ambao watu wanakuwa nao labda inawezekana kuna upendeleo unafanyika kwenye maamuzi, ni mtazamo, mimi naweza nikasema ni mtazamo hasi, kwa sababu wanakuwa wamesikilizwa wote wawili na uchambuzi yakinifu umefanyika kwamba ni nani anastahili kupata haki katika kesi hiyo. Kwa hiyo mimi naweza nikashauri kwamba Jamii kama jamii iwe na mtazamo chanya kwa mahakama kwamba ni sehemu sahihi ya kupata haki zao.
Ndio, mtazamaji, bila shaka umesikia kwa wewe ambaye unatufuatilia, lakini pia kwa ambaye unatufuatilia kupitia Radio Sengerema. Nipo katika mahakama ya wilaya na hapa tunakupitisha kidogo kuhusiana na siku na wiki ya sheria ambayo inaadhimishwa na mahakama. Ni siku maalum ambayo inatanguliwa na kujengewa uelewa wananchi kuhusiana na masuala ya sheria, lakini pia kutakuwa na matembezi, maandamano ambayo yatafanyika, lakini pia kama alivyotangulia kutueleza Mheshimiwa Hakimu kwamba yatapokelewa na mkuu wa wilaya ya Sengerema, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Sengerema, mama yetu Sinyi Ngaga. Mimi ni Peter Maresa, endelea kutufuatilia. Tunazo dakika chache zimesalia ili tuweze kutamatisha kipindi chetu. Narudi kwa Mheshimiwa Hakimu Kisoka atueleze pia kuhusiana na hii siku, mbali na kauli mbiu ambazo zimepita, kwa sababu kauli mbiu si wimbo ambao unatakiwa kukoma. Leo tuna kauli mbiu, lazima tuiishi mpaka ikutwe na kauli mbiu nyingine ambayo bila shaka tutapata matokeo. Hizi kauli mbiu zinaacha alama fulani. Mbiu nyingine ambayo tunaanza nayo katika maadhimisho haya mapya. Tunatarajia itubadilishe nini hii kauli mbiu kwenda kwenye maendeleo, kwa sababu kauli mbiu na watafsiri wa sheria ambao ni mahakama, lazima kuna kitu ambacho tunakuwa tumekiweka kwenye malengo. Karibu sana.
Asante. Kama inasema Tanzania ya mwaka 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya dira ya taifa ya maendeleo. Tanzania ina malengo ya kuyatimiza kabla ya kufika mwaka 2050. Sasa sisi kama mahakama hatuwezi kuwa nyuma, kwa sababu tunajenga nchi moja. Lazima tushiriki na serikali katika kutimiza malengo yao. Sasa tuna wadau wanaosimamia haki madai katika mahakama, tukiwepo sisi, wakiwepo madalali na wateja wenyewe wanaohusiana na mambo ya madai. Sasa ni lazima wao pia wavae viatu, waingie kwenye mkakati, kwa maana dira imeshatoka, dira ya taifa rasimu imetoka. Sasa tunatakiwa tupeleke michango yetu kama wadau wa haki jinai, wa haki madai katika kuboresha malengo ya serikali au kutimiza malengo ya serikali yatakayoazimiwa hadi kufikia 2050. Sasa serikali inataka kukuza uchumi. Huwezi kukuza uchumi kama nchi na machafuko. Mahakama ni sehemu ya kutuliza amani pia na ustawi wa nchi. Migogoro ya wawekezaji, migogoro ya watu wanaofanya biashara na wadau wa namna hiyo isipotatuliwa kwa uzuri, kwa kufuata misingi ya sheria na haki, italeta sintofahamu. Serikali itashindwa kwenda na spidi na kasi iliyoiweka ili kutimiza malengo yake ya mwaka 2050. Sasa sisi kama mahakama tumeona tuyaishi hayo maisha kwa kutoa hiyo kauli mbiu, kuwashirikisha wadau wa haki madai ili kutoa pia mawazo yao chanya kwenye rasimu iliyopo ya taifa, ili tuweze kushiriki na serikali katika kukuza uchumi na amani ya nchi. Yes, ndio maana tuna hiyo kauli inayowashirikisha wadau wa haki madai. Kwa mfano, kesi ikiisha mahakamani, tumeambiwa mwekezaji amemaliza kesi yake mahakamani, alikuwa anamdai mtu, sasa anatakiwa utekelezaji ili apate kile ambacho alikipoteza. Sasa mahakama lazima ishiriki katika kutoa amri zilizo sahihi na zinazotekelezeka, na wale wanaopewa majukumu ya kwenda kutekeleza ile amri, wakiwepo madalali au watu wenyewe wahusika, kukaa chini kuzungumza, waweze kufikia malengo yaliyo sahihi na kutimiza zile amri za mahakama.
Ndio, wakati tunaelekea kutamatisha, tukiingia kwenye majumuisho, pande mbili za wadawa ambao wanaweza kufika mahakamani, kuna kundi ambalo linaweza kuwa dhaifu na lisiwe na uwezekano wa kujigharimia, labda kutafuta mawakili, lakini kesi yenyewe labda ni madai, si jinai ambayo inasimamiwa na jamhuri.
Na yes.
Mtu huyu anasaidiwaje? Ama kutokana na kwamba hawezi kujigharimia labda kutafuta wakili na upande mmoja kwa sababu una wakili, inaweza kuwaje hapo? Kwa sababu ndo maeneo yetu mara nyingi yamekuwa yakikumbwa na namna hiyo, na watu wengine anaweza akambeba mtu anapompeleka polisi, anamwambia, watu wanasema kwamba asitoke polisi kabisa, yani anaona kama polisi ndio mtafsiri wa sheria. Pande hizi unakuta kuna pande ambayo ina uwezo, nyingine yuko chini. Hii ni nini?
Of course kuna hivyo, kuna mazingira yanayotokea kama hayo. Mtu anakuja kwenye kesi na hana uwezo wa kumweka wakili amsimamie kwenye kesi yake. Hiyo sio hoja, sio hoja, wala wananchi wasiogope, kwa sababu wakili haji kuleta kitu kipya. Macho ya mahakama ni ushahidi. Waliokuwa kwenye lile tukio au kwenye yale makubaliano ya mkataba walikuwa ni watu wawili, wala wakili hakuwepo. Kwa hiyo asiogope, asione kwamba sina wakili basi mimi haki yangu imepotea. Hapana, mahakama itamuongoza kwenye vitu vya kufanya, kama ni procedures, ni utaratibu, ataelekezwa. Na mbali na hivyo, tunazo huduma za kisheria ambazo zinatolewa bure na taasisi binafsi, wakiwepo kama paralegals, pia kituo cha haki za binadamu. Wale wanaweza kukusaidia ukapata mwakilishi kwenye kesi yako. Mara nyingi zimekuwa kesi za talaka, kesi za matunzo ya watoto, kesi za mikataba. Ni mara chache sana mtu kukuta ana wakili, lakini kesi hizo zingine ni kesi ambazo zinahusisha maisha ya mtu. Mara nyingi walikuwa wakikimbia, wakija hapa wakisema wanahitaji hilo na hawana uwezo, basi tumekuwa tukiwashauri waone hizo taasisi ambazo zinaweza zikatoa huduma za kisheria. Lakini hata asipopata huko, yale yaliyotukia kwenye mambo yao, kwa maana ya mkataba au makubaliano au vipi mwenendo wa mashauri yao, akitueleza sisi, mahakama itapembua kuona hili linakaa vipi na hili linakaa vipi. Mara nyingi imekuwa mtu ana wakili lakini bado anashindwa na kesi anashindwa. Kwa hiyo wala issue ya wakili isiwe.
No. La mwisho kabisa ni kuna watu huko uraiani, kuna watu wameshindwa kutofautisha madai ya jinai, na mara nyingi unakuta mtu kakumbatia labda kuna kesi fulani na viashiria vya ubakaji, lakini unakuta pande mbili zinakaa chini na kuelewana, hiyo ni jinai, lakini unajikuta labda kuna kiongozi tu huko, labda mwenyekiti wa kitongoji ama balozi, sema hili tulimalize.
Na ndio. Na
Mambo haya yakoje?
ya kimsingi ndio mambo ambayo tutakayofanya katika wiki ya sheria hiyo ni moja ya kutoa elimu pale mwananchi anapopata tatizo, wapi pa kukimbilia kwanza. Ukiwa umeibiwa, ukiwa mtoto wako amebakwa, au wewe mwenyewe umefanyiwa hicho kitendo cha ukatili, ukiwa una kesi ya madai, wapi pa kuanzia? Tumekuwa na nadhara tofauti, kwa maana ya kesi ya jinai tunapeleka labda kwa mtendaji wa kata kwenda kusuluhisha. Hapana, kwa mtendaji wa kata tukataze watu kwenda, lakini iwe ni sehemu tu ya kupitia kama barua ya utambulisho, lakini sio kukaa na kusuluhisha. Mtu yote anapopata shida ya kijinai, kituo cha polisi kilicho karibu yake ndio sehemu ya kwanza kwenda kutoa taarifa. Pale watajua wapi pa kuanzia. Kwa mtu ambaye ana kesi ya madai, wamekopeshana, wameazimana vitu, wana madai ya talaka, madai ya nini, sehemu ya kwanza ya kuanzia ni mahakamani. Na wala sio kwa mtendaji. Watu wanakwenda kule wanakuja kukaa miaka mingi, wanasuluhishwa, haiwezekani. Anafika mahakamani, anakuta sasa wakati anafika mahakamani yule aliyemkopesha zile fedha hawezi tena kumlipa, na wakati angewahi mahakamani angeweza kupata zile fedha kwa wakati. Kwa hiyo katika wiki hiyo ya sheria tutatoa elimu sehemu mbalimbali, wapi pa kuanzia na yapi ni kesi za madai na zipi ni kesi za jinai.
Wakati tunaelekea kwenye majumuisho, tuna dakika chache hapa, nielekee kwa Elia Marare ambaye ni mhudumu wa ofisi katika mahakama hii ya wilaya. Kama kuna neno la majumuisho hapa, karibu sana tunapoelekea katika wiki hii ya siku na wiki ya sheria kwa mwaka huu wa 2025. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi kama mahakama, nizungumzie tu kwa ujumla, mambo mengi ameongea mheshimiwa hapo. Sisi kama mahakama kwa sasa, kulingana na mipango na maendeleo ya nchi kama ambavyo kauli mbiu inasema, tumejipanga kivingine kuendesha kesi kwa njia ya mifumo. Kesi zetu kwa sasa zitakuwa zinaendeshwa kwa njia ya mifumo na ni utaratibu ambao umekwisha kuanza na una mafanikio makubwa. Kwenye mfumo kuna mambo mengi, kwa maana ya kufaili kesi, kuzisikiliza pamoja na kutoa maamuzi, lakini pia mambo ya rufaa na vitu kama hivyo na malipo pamoja na kutoa namba za usajili. Naomba nizungumzie kwa ufupi utaratibu wa kukata rufaa unavyofanyika kwenye mfumo. Watu wengi wamekuwa wakipata changamoto namna ya kukata rufaa pale ambapo kesi zinakuwa zimeisha na wanakuwa hawajaridhika na maamuzi. Utaratibu ambao unakuwa ni sahihi kufata kwa kukata rufaa, kwa haraka haraka niseme tu kwamba unaweza ukachukua kama ulivyomuuliza mheshimiwa kwamba kuna watu ambao hawana uwezo wa kuwa na mawakili, kuna watu pia ambao wana uwezo wa kuwa na mawakili. Kama huna uwezo wa kuwa na mawakili, cha kwanza unatakiwa uwe na control number au uwe na reference number ambayo inapatikana hapa, sisi tutakupatia bure kabisa, na hiyo reference number ndio itakusaidia kufungua faili ya rufaa. Utakapofungua rufaa, na rufaa hiyo lazima ifailiwe na wakili ambaye amesajiliwa na serikali. Kuna mawakili ambao wanaitwa mawakili vishoka, wale ambao sio halali. Kwa hiyo wakili huyu atakusaidia kufaili na kesi hiyo itaonekana kwenye mfumo na mheshimiwa hakimu atairuhusu au ataikubali, na ikishakubaliwa basi hapo rahisi sisi tutakufungulia faili na kesi itaendelea. Kwa hiyo huu ni mfumo naweza nikasema kwa kifupi wa kuendesha kesi kwa mfumo, kwa njia ya mfumo, na ni mfumo ambao rufaa zinafunguliwa. Asante sana.
Asante sana, nielekee kwa Mheshimiwa Christopher. Karibu sana katika neno la majumuisho.
Ndio. Asante ndugu mtangazaji. Ningeomba tu kwa kifupi nijikite sana sana kwenye kauli mbiu nikihusisha na swala zima la maendeleo. Niseme tu kwamba hizi kauli mbiu hazipo kwa bahati mbaya, na sisi mahakama tunapozipokea kwa mwaka mzima huu tunatembea na hizo kauli mbiu. Nirudi nyuma tu kidogo, mwaka jana tulikuwa na kauli mbiu iliyokuwa inasisitiza mambo ya usuluhishi. Ilikuwa inasema umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi kwa uchumi endelevu, wajibu wa wadau na mahakama. Sasa kwa uchumi endelevu, na kauli ya mwaka huu inahusisha jambo zima la malengo makuu ya dira ya taifa ya maendeleo. Kwa hiyo unakuta tena pale neno maendeleo lipo. Kwa hiyo sisi tunajikita sana sana kuingia kwenye hii kauli mbiu ili kuwasaidia wadau wetu waimarike pia kwenye swala zima la maendeleo, kwamba tukijaribu kuwasaidia huku wana nafasi kubwa ya kupata maendeleo mmoja mmoja kwa mjumuisho hadi kitaifa. Kwa mfano, kama kuna swala linahitaji tu upande mwingine labda haujafika mahakamani na tunaona kuna umuhimu wa kuto kumpoteza huyu aliyefika mahakamani, labda ya tarehe fulani, huyu aandike wito, apite tena kwa mwenyekiti wa kitongoji, kitongoji akampelekea huyu mhusika, ataambiwa kwa labda kuna 10,000 au kuna 2,000. Ili kuepusha hayo, kama kuna ulazima, tunaweza kupiga simu, leo ni kesi yako, huonekani, umekwama wapi? Majibu tutakayopata pale tunamshirikisha yule aliyeko mahakamani, tunakubaliana pale, au tupange tarehe fulani ambayo ni nzuri kwa yule pia ambaye hajafika, ili tusije tukapanga tarehe ambayo itakuwa tena changamoto nyingine. Lakini kimsingi ni rekodi zionyeshe kwamba nini kilijiri siku hiyo. Kwa hiyo utaona ndugu mtangazaji, kwa namna moja tunakuwa tumesaidia katika kupunguza gharama ambazo hazina msingi. Kwa hiyo Niombe tu rai kwa wateja wetu waiamini mahakama, tuko kwa ajili ya kuwatumikia, lakini wakubaliane hali halisi kwamba anayepaswa kushinda anapaswa ashinde. Asante sana.
Asante sana mtazamaji, tumalizie sasa kwa Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mfawidhi wa Mahakama ya Wilaya ya Sengerema, Mheshimiwa Evodi Kisoka, karibu sana kama kuna neno la majumuisho.
Naam, kimsingi nitaka nitoe wito kwa wananchi na wakazi wa Sengerema waweze kushiriki na sisi kwenye wiki ya sheria. Ni mambo mengi yatakuwa yanatolewa kwa maana ya elimu na misaada mbalimbali ya ushauri wa kisheria katika mahakama na sehemu hizo ambazo tulizitaja mwanzo, katika mashule na vyuo na magereza na redioni. Lakini mbali na hivyo, niwakaribishe pia wadau tunaoshiriki nao kila mara katika wiki ya sheria, wakiwepo polisi, upande wa mashtaka, TAKUKURU, uhamiaji, mawakili wa kujitegemea, mawakili maparalegals na wadau mbalimbali, wanasiasa. Wakaribie tufanye pia matembezi kwa maana ya tarehe 25 kutoka mahakama ya wilaya kwenda stendi ya zamani, na pia washiriki na sisi kwenye wiki ya kutoa elimu. Pia niwakaribishe pia kwenye siku ya kilele cha siku ya sheria nchini tarehe 3 mwezi wa pili hapa hapa mahakama ya wilaya Sengerema, ambapo shughuli zote hizo na mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa wilaya wa Sengerema. Niwakaribishe sana na nashukuru.
Mtazamaji wa Mwanamteule Media, lakini pia msikilizaji wa Radio Sengerema ambaye umekuwa nasi, tunakushukuru sana. Nikukumbushe leo tulikuwa katika mahakama hii ya wilaya hapa Sengerema, na umesikia mengi kuhusiana na masuala ya usuli wa sheria na mambo ya kuzingatia kidogo. Tumegusa kidogo masuala ya sheria, nini cha kuzingatia, lakini pia si kila mgogoro lazima uzalishe kesi. Kuna mambo mengine ya kupatana ili kuepusha kuwa na msongamano wa kesi ambazo hazina maana. Lakini pia kama pande mbili zimeshindana, kuna chombo ambacho kinatafsiri sheria ambacho ni mahakama, lazima mfike ili muweze kumaliza malalamiko hayo ambayo yanaweza kazaa jinai, ama jinai ambayo inaweza kazaa madai, madai pia ambayo inaweza kazaliwa na jinai. Lakini pia kujichukulia sheria mkononi kuamua kesi ambazo hauna mamlaka, hasa viongozi ambao pengine mabalozi huko, wenyeviti wa vitongoji. Tumesikia hapa mheshimiwa hakimu ametueleza. Nahodha wa kipindi hiki ni mimi Peter Malesa, nikutakie utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa Radio Sengerema FM ambayo inakurusha matangazo kutoka hapa mjini Sengerema, Mwanza, Tanzania. Tutakuletea vipindi vingi zaidi. Asante na kwaheri.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.